Sasa baada ya hilo tukio, huo mwili mmeupeleka wapi?
Huo mwili tuliuzika pale pale nyuma ya nyumba.
Mliuzika
Pale pale nyuma ya nyumba.
Nyuma ya nyumba eh? Na kwamba uhakika upo kwamba hata tukienda kufanya kuangalia mabaki atakuwepo. Maana sikaenda pale nikatuma maaskari kwa ajili ya kwenda kuangalia kwenye la tukio, halafu nakuta hamna mwili. Uhakika upo kwamba mmemzika pale?
Afande, uhakika upo, mwili uko pale pale. Mimi na uhakika kwamba utakuwepo kwa sababu ndo pale pale nyuma ya nyumba ndo tulimzika.
Sawa. Sasa kwa sababu kesi haijafunguliwa wapi? Mahakamani wala ama ndio wapi kituoni, si ndio? Ndio sasa hapa mimi cha kuwasaidia waweka vizuri kisaikolojia na baadaye kuwa watu wema kama walivyokuwa nini raia wengine, sawa. Kwa sasa kwanza cha kwanza punguzeni pressure, sawa, kuweni na amani kabisa. Ile hapa swala nitalishughulikia, sawa, lakini hapo baada ya hapo nitafikisha mahakamani ili kusiwe na upelelezi mwingine, kwa sababu nyinyi wenyewe kama wenyewe kwa hiari yenu, sawa eh? Kwa sasa mko chini ya ulinzi kwa mujibu wa sheria. Simama juu.
Mimi na wewe nimefanyaje?
Unaninyima amani, sina furaha. Mzigo wa mama, mama, mama. Mzigo wa mama, mama, mama. Wanipa mawazo kichwani, nakosa raha kufanya wangu moyoni, kanipa mawazo. Amani chane pochi ni mwage noti, amani chane pochi ni mwage noti, nitaupata, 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 nitaupata.
Ah, shemu habari?
Sa.
Kwa mazima eh? Da, huyu ndo mke wa Blaza bwana. Vipi Blaza yupo?
Usiogope, usiogope njoo.
Usiogope njoo.
Ni salama kabisa. Salama, salama, salama kabisa. Njoo. Njoo. Ndio huyu hapa?
Eh, ndo huyu, ndo ndugu yake na.
Au wewe ndio ndugu yake na Brian?
Ya, ndo mimi. Kwani Brian kakutwa na tatizo gani?
Unahitajika kituo cha polisi.
Eh? Kituoni tena?
Kwa hiyo sasa hapa nyinyi nibaki humu ndani kwa ajili ya usalama. Sisi hapa tunaenda kuangalia mwili, sawa? Umeelewana? Sawa. Mbaki humu ndani. Yes. Vizuri.
Kila kitu kiko vizuri, tumefanikisha kupata mwili.
Ndio.
Mwili tumefanikisha kuupata pale. Kwa hiyo watu tulikuwa tunakupigia wewe hapa.
Sawa, basi tuangalie pale, mambo mengine yaendelee.
Pole. Ni noma sana. Pole kaka. Pole. Unaonaje?
Kidogo naona sasa kidogo kama ukungu ukungu.
Pole. Unajua paka wiki hii iishe na leo utakuwa unaona sawa.
Amini kwamba
Yaani mama bana. Yaani mama jinsi alivyokuwa anachukia anavyopingana na biashara yake. Kaza mtoto mwingine kamua eti kumuita na mdogo wangu Uli. Ba. Yani.
Unazingua, unazingua.
Nazingua wapi? Hata ndo aseme chuki jamani.
Aliona unazingua. Kwa juu kwa juu.
Tukio. Eneo tu kwa eneo la tukio.
Afande Maije, ubebe mwili hapa tupeleke sehemu husika. Jamani wananchi, sasa hizi naomba jamani, wananchi moyo wa vumilivu, moyo wa pole jamani, hapa kwamba haya mambo yanatokea kila siku, halafu wananchi amfanyaji hamtoi taarifa. Tunaomba jamani, matukio yanayoendelea haya ukatili, tuwe tunashirikiana kati ya polisi na raia, tuwe na upendo ili kukomesha haya matendo ya kinyama dhidi ya ndugu zetu, jamaa zetu.
Yaani hata ndo aseme da, yani mama bana, sawa. Sasa mbaya na pacha wangu Oliva, Oliva wote.
Sasa Bwana Ngogomi, vipi malume? Si ndio?
Nakubali Samia, unaona endelea kurekebisha kichwa jicho chako hizo au si?
Ndio, mimi ni kwamba sawa.
Si tofauti nao
Naoa. Sasa hivi unachungulia yani.
Kwema.
Wasa nini mwanangu, sikia. Ujue nilipita mitaa ya polisi pale. Nimekutana na bi mkubwa wenu mwanangu. Sijui naelewa. Mazee yenu nyinyi. Yuko ndani anashikiliwa na jeshi la polisi.
Mama zetu, wadogo zetu wanapotea katika mambo ya kutatanisha, alafu sio serikali inateka watu si nini, lakini ni sisi kwa sisi tunafanya haya mambo ya kikatili. Jamani, tunaomba tuwe na ushirikiano wa dhati.
So unajua katika yale mazingira mwenyewe tunaelewa biashara za bi mkubwa zilizokuwa na sebenza mwanangu. Kwenye moja na mbili wazee wakamtia taa. Sijui unanielewa. Maza yuko ndani. Maza alichonisisitiza kuja kuambia nyinyi ni kuhusiana mtafuta dada yenu Oliva. Yaani nimefurahi nimekuja nimemkuta nani dada yenu Oliva mko naye wote hapa. Sijui unaelewa. Kwa hiyo nyinyi mama alichosi kaeni kama familia. Kwa hichi kipindi ambacho nyinyi ambacho mama hayupo, hakikisheni mnakaa kama familia na wewe ndo mtoto wa kiume wasimamia wadogo zako wote wa kike, ujue nini kinatakiwa kifanyike, mkipata time mnaenda kumcheki maza, sijui unanielewa. Ndio hicho taarifa nakufikishia. Ila mama kasisitiza sana kuhusiana na wewe Haule. Zile itikadi zako mwanangu, sera sio kitu mwanangu. Nyinyi watatu wote mlikuwa ni watu ambao wanamtegemea mama, lakini sasa hivi mama hayuko. Nyinyi tayari mama yuko polisi. Haule, wewe ni mtoto wa kiume, unaweza kujisimamia mkajitegemea, ukawalinda dogo zako. Msikubali kuwa tena mzigo wa mama.
Aisee, ndugu zangu, nashukuruni sana kwa jinsi mlivyonisapoti. Najua ni muda kidogo tumeanza mzigo wa mama, lakini nyinyi mmezidi kunisapoti. Aisee, ndugu zangu, nashukuruni sana. Yaani nashukuru sana. Kuna kazi nyingine mpya ambazo zinakuja. Naombeni mzidi kunisapoti. Naomba usahau subscribe kwenye akaunti yangu kwa ajili ya kupata kazi nyingine zaidi. Lakini kama kutakuwepo na changamoto yoyote, unaweza ukanipigia kwa namba yangu. Naamini sana maoni ya mashabiki zangu kwa sababu ndio yanaweza kunifikisha sehemu ninapotakiwa kufika.
Baby, usitaki kuniambia kama sasa hivi ndio urudi kazini?
Kipenzi, samahani, nilipata dharura kidogo. Wakati natoka kazini kuna mambo yalijitokeza. Kwa hiyo nikajikuta nimechelewa kipenzi changu. Lakini ilikuwa kama dharura.
Dharura gani hiyo ambayo mimi mke wako sipaswi kuijua? Simu yako haikuwa na chaji?
Kipenzi, simu sio kwamba ilisha chaji, lakini nilijisahau. Najua kwamba umezoea kila siku inavyotokea dharura huwa nakupigia, lakini kwa siku ya leo haikuwa hivyo. Kipenzi, samahani, najua nimekosea. Najua nimekosea kipenzi changu, kwa naomba unisamehe.
Baby, kweli muda huu?
Mmeniacha mimi peke yangu, yani naanza kufikiria vibaya, si utakuwa wapi? Utakuwa umepatwa na matatizo, yani unaniweka roho juu. Sipendi hivyo.
Lakini mpenzi, si ni leo tu, lakini ndo nimechelewa. Samahani mpenzi, usamehe baby.
Okay, sawa, nimekuelewa, ila sitaki siku ingine ijirudie kaa hivi. Ukiwa na tatizo make sure unanipa taarifa, sipendi hivyo. Okay, basi ngoja nikakuandalie chakula.
Be.
Yes baby.
My love. Vipo vitu vingi vya thamani, lakini uwepo wako umenifanya nikuone wa thamani zaidi maishani. Amini wewe umekuwa tulizo la moyo wangu. Nakupenda.
Nakupenda pia kipenzi changu.
Nini maneno ya mtaani yataisha lini? Mateso ya moyo wangu yataisha lini? Maneno ya mtaani nasemwa, nasemwa kisa mzigo ama nasemwa, nasemwa kisa mzigo, nasemwa, nasemwa kisa mzigo, nasemwa, nasemwa kisa mzigo, mie nawindwa, nawindwa kisa mzigo, kwenda kwa nani, tege kwa